Watu watatu wa familia moja wamefariki dunia huku mmoja akijeruhiwa baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuchomwa moto katika kitongoji cha Ngajima, kijiji cha Kivukoni, kata ya Minepa, wilayani Ulanga, mkoani Morogoro. Mwenyekiti wa kitongoji cha Ngajima, Antony Mtega, amekiri kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa awali kulikuwa na ugomvi kati ya wanandoa Jasmine Mpoyoka na mumewe Abdul Nachebwa waliokuwa wakiishi mjini humo, kama anavyoelezea.
Kuja yeye ameonyesha dalili gani mbaya? Akasema hana dalili yote mbaya. Basi mpeni nafasi alale, lakini alale chumba tofauti kwa sababu nyinyi hamuelewani. Kila mtu alale kwake. Wakakubaliana hivi. Na kweli mume alilala kwake na mke akalala kwake. Asubuhi yake wakaja kwangu, bwana, sisi tumepatana ili tukapeane talaka. Kaambia basi kama mmekubaliana hayo sawa. Sasa mnasema ya, kwa sababu sisi tumefunga ndoa ya msikitini, tunaenda wapi msikitini? Ila sina naomba wewe uhudhurie pale. Nikamwambia basi hilo halina shida. Nikamwambia nikatoka pale nikataka nielekee kule msikitini. Baadaye nikapigiwa simu sasa na kaka yake binti sasa. Ananiambia bwana, huyu mtu ambaye tulitaka twende msikitini ili tukapeane talaka, yeye ameamua kutukimbia. Nikamuuliza amekimbia kwa sababu gani? Sasa sisi hatuelewi. Ikabidi nimwombe binti sasa, kwa sababu yupo pale kwangu, nikamwambia naomba namba yake basi nimpigie, akanipa. Nilipompigia yeye akanijibu, mimi bwana kweli tulikubaliana kwa tukapeana talaka, lakini mimi roho inaniuma juu ya mke wangu.
Ndugu wa marehemu Modhat Mubaraka na Twahili Mpoyoka walielezea tukio hilo kwa jinsi lilivyotokea.
Kupeleka kule polisi zile message, wakasema kwamba hivi mnatakiwa mjilinde. Tukasema sasa sisi tunajilindaje kama nyinyi ndio wakutulinda sisi? Wakasema hamna, na sisi tutawalinda, nyinyi natakiwa mjilinde. Tukamtafuta huyo mtu na nyinyi hapa natakiwa msilale, muwe na ushirikiano. Tumwangalie mtu labda anaweza akaja tena huko nyuma au ndio hivyo.
Kaja ndo kavizia hapo kama alivyosema yule mtoto saa 4 watu wapo nje, akaingia ndani, chukua magazabu kuwasha moto kunyuma ya dirisha, kuja kustuka na kakimbia zake. Kaja hapo tukasaidiana hapa, akaenda tukaona kule mila mananiu matukio yote hospitalini, tumetembea nao wote, tumeona wagonjwa wote, wakachukua namba mtumio wenyewe.